Unanitafuta Nenga, niko Zanzibar. Unaweza panda boti Nenga uje kuchukua tambo lako Nenga, katika waliojumlika na mie simo. Nenga, unaweza kufata simu yako Nenga, njoo Zanzibar. Nenga, unataka simu yako, njoo Zanzibar. Unaweza panda boti uje Zanzibar. Nenga, Nenga, unioni au hunijui? Nenga, utasubiri sana.
E bwana, watu sasa hivi wanamtania sana huyu msanii Billnass. Hii ni baada ya duka lake kuchomwa moto na hata pia waandamanaji wakaiba baadhi ya simu zilizokuwa mle mwenye duka lake. Alafu kama unavyojua Billnass hauzi simu hizi ndogo, anauza simu kubwa kubwa aina ya iPhone, hata iPhone 17 latest haiko pale, utaipata kwa Nengatronix. Lakini sasa hivi kidogo mtaji umeyumba, sababu Nenga bwana duka lake lilivunjwa likachomwa, wahuni wakaiba. Sasa hivi kuna video ambazo zina trend sana, kiukweli zinamuumiza sana Billnass, lakini ndio hivyo tu. Billnass ameamua kunyamaza sababu hakuna kitu anaweza akafanya, sababu unajua ni ajali ambayo ilimfanya aweze kupata hasara kubwa. Mtazamaji, kuna baadhi ya video zinasambaa mtandaoni kama hii ambayo nimekuwekea hapa. Jamaa anasema Billnass, njoo chukue simu yako, ni mimi ndo niliiba, niko Zanzibar huku, huwezi kunifikia. Sasa watu kama hawa wanafanya content kwa kutumia njia hii ya Billnass alivyoibiwa ama alivyochomewa mali yake. Wao wanafurahia kufanya content, lakini Billnass kikweli anaumia. Na unapomkamata mtu kama huyu, mwisho wa siku yeye ndo atasema nisamee bro, nini nilikuwa ni content. Lakini kabla kufanya kitu, mtazamaji, ningependa kushauri kuwa fikiria mwanzo ndio ufanye kitu. Sasa huwezi kuongea kitu hivi unasema eti Billnass njoo nikamate, huwezi kuja, mimi niko Zanzibar. Mwisho wa siku akikamatwa anaanza kulalamika. Ni kama vile ambavyo msanii Nandy pia mke wake Billnass aliweza kupoteza pete zake za uchumba, pete zake za harusi ambazo alifishwa na mume wake Billnass. Kuna jamaa fulani akatrend sana mtandaoni akasema kwamba oh, mimi nimelala na Nandy hadi amesahau nguo zake za ndani huku mpaka pete zake mimi niko nazo. Jamaa akaongea sana mtandaoni, mwisho wa siku yeye akidhani ni kutrend akaweza kukamatwa na polisi. Baada ya kukamatwa na polisi akaanza kulalamika pale, bwana nisameheni, mimi nilikuwa nafanya content. Ndio kama hivi sasa watu wanafanya content lakini Billnass kiukweli hafurahii. Kuna baadhi ya video nitazidi kukuwekea zile ambazo watu wanafanya content kama hizi. Nimeona nyingine, kuna jamaa anauza mifuko afu ameshikilia iPhone 17. Unajua mtazamaji, kuuza mifuko hadi uje umiliki iPhone 17 itakuwa umechanga sana, umechanga changa sana. Lakini mshikaji yule alikuja akasema kwamba yeye ana duka lake la mifuko na aliweza kununua ile simu na risiti anayo. Kuna mwingine ambaye pia ni muuza madafu akiwa anachonga chonga madafu huku yuko na iPhone 17. Yani wanafanya content tu bwana. Sijui kiupande wako una lipi la kuzungumza kuhusiana na hawa vijana ambao mwenzao amepatwa na msiba, lakini wao wanafanya kama content ama njia ya kujiburudisha. Ngoja niweze kukuwekea video zote uweze kuzitazama.